Jamani, huyu ni mwanangu, mimi mtoto wangu huyu. Leo tumekutana hapa, mwana Yanga. Wewe kwanza mwanangu, afu nakuangalia hivi, ujue hii dharau, ujue hizi.
Sahihi. Baba si alikuwa kidogo.
Sawa, niambie kwa kile ambacho umekishuhudia chama lako, wananchi Yanga mmetinga makundi ligi ya mabingwa Afrika.
Actually si tulitinga makundi kuanzia Kigali, Rwanda. So hapa kitu ambacho tulikuwa tunakifanya inaitwa game management. Tunajaribu ku manage game jinsi gani muda utasogea. Manake wangesema wasilete timu pia hizi hasara zisinge kuwepo, kwa sababu ilikuwa tunajua kwamba iwe jua iwe mvua lazima kwa hiyo hasara manake kama hivi tena huyu uwanja na nini na nini na mambo, wametoka huko Rwanda wamekuja hapa mandege na nini, wangesema tu jamani, hizo pesa akaendeza kwa mambo mengine, misaada, kuna misaada na vitu vingine.
Hasara gani sasa hapo? Hivi nini ambacho kinawafanya mpaka sasa hivi wananchi yani mnatamba sana? Ujue hapa bado safari ipo ujue.
Actually tuna quality players, mwalimu ana mifumo tofauti tofauti. Ukimwangalia mwalimu Gamondi ni tofauti na Nabi. Nabi alikuwa kila siku yeye ni 4-2-3-1, lakini Gamondi anaweza kucheza 4-3-3, anaweza kucheza 4-2-3-1 kama leo hapa alivyocheza. So ni mwalimu ambaye anabadilika, lakini pia uongozi tunashukuru sana Rais Engineer pamoja na GSM wametuongezea kuna vitu wameongeza, quality players na vitu vingine vingine ambavyo vinafanya benchi la ufundi na technical staff wafanye kazi yao kwa rahisi kabisa. So sisi kama wananchi, mimi kama mwananchi nikiwa nawakilisha Yanga Friend Forever, tunashukuru sana benchi la ufundi, viongozi, mashabiki wenzangu pamoja na wachezaji. Hii hapa wachezaji ndio niweke msisitizo, kwa sababu mwalimu kazi yake yeye ni kwenye uwanja wa mazoezi pamoja na kuwapa maelekezo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kinachobakia ni kwa ajili ya wachezaji. So tunashukuru sana na tunafurahi kwa namna ambavyo wanaendelea kutufurahisha. Actually kitu ambacho ukifahamu,
Ni kipi hicho?
nimechukua funguo lakini sijavaa.
Makundi tumeingia usiku.
Sasa nilikuwa nataka niseme hivi, mwanangu mimi, yani kukulea kwangu kote sijawahi kushuhudia ukigonga kinjunga.
Tumeingia usiku wa manane. Tumeingia makundi usiku.
Leo nilitamani nikuone na kinjunga, imekuwaje baba?
Actually walisema funguo. Kinjunga unajua bana nayo sometimes lazima miguu na miguu bana ni miguu.
Baba, usafiri uzingatie.
Miguu inaruhusu lakini funguo nayo na hii sio ya kwangu.
Ndio usafiri wenyewe huo. Jamani tena hii.
Mkweo.
Kamaliza hivyo. Niambie mwananchi.
Shwari, mambo vipi?
Fresh uko sawa?
Niko fresh sana yani.
Maisha yanakwenda.
Ai bwana, maisha mepesi kabisa yani. Ndio.
Yanga anazidi kuwapa maisha mepesi.
Vibe kama roto unavyoona yani. Ehe.
Niambie kwa kile ambacho umekishuhudia wakati mnatinga makundi ligi ya mabingwa Afrika.
Bwana, mimi nilichokishuhudia sikuwa na wasiwasi kuhusu kwenye kutinga makundi. Yanga unajua tulianza kuboresha kikosi chetu toka alipokuwa Nabi, tuliingia fainali, baada ya kutoka fainali tumekuja tumeboresha kikosi. Kwa sasa hivi kwa kikosi tulichonacho sasa hivi nina uhakika kabisa hata huko makundi Yanga naiona mbali. Ushanielewa?
Unaiona wapi yani?
Naiona inaweza ukashangaa iko fainali kama tulivyoenda fainali mara ya kwanza shirikisho na huku klabu bingwa tukaingia fainali. Hiyo haina upinzani. Yanga sasa hivi ni ya moto. Nadhani mwenyewe umeiona kitu.
Niambie wa moto wake uko wapi?
Bwana, hesabu inayofanya aliyoko nje aliyoko ndani wote ni wa moto. Yaani tunapiga nje ndani. Na hesabu ikifanyika yote anayeingia ni wa moto, anayetoka ni wa moto. Kwa hiyo mimi ndo nasema naiona mbali kulingana na ubora wa kikosi kilivyo. Ehe.
Ha, na wewe ambacho umekishuhudia.
Mimi nimeshuhudia mpira mzuri kwa kocha wetu nani Gamondi, na ninafurahi sana kwa game hii ilivyotokea ya kwamba mara kwanza tuliingia kwenye mfumo kama kidogo wa kuzuia, mara ya pili wakaingia watu sasa wakazi kwenda kumaliza biashara, na tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi ile biashara imemalizika, na tunasubiri hatua makundi wapange draw yao, sisi tutapiga nyumbani na ugenini. Yeyote anataka kuja Tanzania aje, na sisi tutamfuata huko huko, akiwa Mwarabu akiwa nani akiwa nani. Wao sio wanamshindwaga, sisi tunamfuata huko huko na tunapiga nyumbani, tunampiga ugenini. Yaani kwa hilo
Kwa nini mnajiamini kiasi hicho?
tuna kikosi kizuri. Kikosi kizuri kwamba tukiangalia hata sababu ikiingia bado wa moto kuliko aliotoka. Yaani kwa kocha wetu hapa tunamshukuru kwa sababu anafanya vizuri hapo kwenye mazoezi.
Tuseme Aziz Ki imefana leo?
Aziz Ki imefana kwa sababu kauonesha ubora wake, kapambana, lakini Mwenyezi Mungu hajamjalia kutia ile goli, tuna furaha zaidi. Lakini mwamba amegonga, kipa katoa, sisi tuna bado tunampongeza. Na kwa sababu leo sijavaa kinjunga, fungua hiki hapa.
Wewe sijakiona.
Kwa sababu tuliambiwa bodaboda tuje na funguo zetu. Kwa mimi bodaboda moja funguo yangu hii hapa, kutoka hapa nachukua bodaboda yangu naondoka. Msemaji Tunataka mechi ijayo tulete
Pacome Zouzoua.
Ndio tunamtaka hata mimi nitaweka bleach.
Kamweke bridge.
Kwa hiyo bwana tunahitaji hilo.
Basi kila la heri jamani.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.